Simba imefanya tathmini ya ratiba ya Ligi Kuu na Kombe la Shirikisho Afrika kwa mechi za mwishoni mwa mwezi huu na mwanzoni mwa mwezi Disemba, na baada ya hapo ikapeleka barua Bodi ya Ligi ya Tanzania TPLB ikiwa na maombi mawili. Ombi la kwanza ambalo Simba imeliomba ni TPLB kurudisha mchezo dhidi ya Pamba ambao awali ulipangwa kuchezwa Novemba 21 na kuahirishwa ili kuipa fursa kujiandaa na mchezo wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Onze Bravos ya Angola Novemba 27. Ukiondoa hilo, Simba imeomba mchezo wake wa ugenini dhidi ya Singida Black Stars huko Singida ambao umepangwa kucheza Disemba mosi uahirishwe kwa vile imebaini kuwa utaathiri maandalizi ya mechi yao ya pili ya hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya CS Constantine Algeria utakaochezwa Disemba 8. Uamuzi wa kuomba mechi dhidi ya Pamba ichezwe kwa tarehe ile ile iliyopangwa awali umechangiwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa uhakika wa usafiri wa moja kwa moja wa ndege ambao utarahisisha timu kwenda na kurudi Mwanza kutokea jijini Dar es Salaam, na hivyo bado itakuwa na siku angalau 5 za kujiandaa na mechi dhidi ya Bravos. Simba inaamini hadi inakabiliana na Pamba itakuwa na idadi ya kutosha wachezaji kwa vile wengi waliopo katika timu